Tukielekea huku nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba jaji ameamuru kwamba Donald Trump atahukumiwa Januari 10 katika kesi yake ya fedha mjini New York, chini ya wiki mbili kabla ya kuapishwa kuwa rais. Jaji wa New York Juan Merchan aliashiria kuwa hatamhukumu Trump kifungo cha jela, mashtaka au faini, lakini badala yake atamwachilia bila masharti, na akaandika kwamba rais mteule anaweza kufika mahakamani binafsi au kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kusikilizwa. Trump alijaribu kutumia ushindi wake wa urais ili kesi dhidi yake ifutwe. Rais mteule amechapisha kwenye mitandao ya kijamii akitupilia mbali amri ya jaji huyo kama shambulio la kisiasa lisilo halali na kuita kesi hiyo kuwa hakuna chochote isipokuwa ni wizi wa kura. Trump alipatikana na hatia mwezi Mei kwa makosa 34 ya kugushi rekodi za biashara zinazohusiana na malipo ya dola 130,000 kwa nyota wa filamu za watu wazima Stormy Daniels. Mashtaka yanayohusiana na majaribio ya kuficha malipo kwa mwanasheria wake wa zamani Michael Cohen, ambaye katika siku za mwisho za kampeni za uchaguzi wa mwaka 2016 alimlipa pesa nyota huyo wa filamu za watu wazima ili kukaa kimya kuhusiana na madai ya kukutana na Trump. Rais mteule amekana kufanya makosa yote na kusema kuwa hana hatia, akidai kuwa kesi hiyo ilikuwa jaribio la kudhuru kampeni yake ya urais ya mnamo mwaka wa 2024. Katika makala yake kwenye mtandao wa kijamii wa Truth siku ya Jumamosi, Trump alisema amri ya jaji inakwenda kinyume na katiba yetu na ikiwa itaruhusiwa itakuwa mwisho wa urais kama tunavyojua. Msemaji wa Trump Steven Cheung awali aliita amri hiyo kuwa sehemu ya hila. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.